Mama, kumekucha. Hao watu wa Singida wana wenge. Taka tutulize wenge. Huyu ni mnyama kaja hapa. Nina chupa mbili za maji, sina uhakika na sauti yangu kama itabaki leo mama.
Una uhakika na sauti
Mama, kazi leo ipo. Anapigwa mtu hapa hapa. Arudi shambani akalima alizeti huko.
kwamba Singida wakalime alizeti tu.
Sio mnyama anaweza safiri bure, lazima mtu agongwe.
Kwa mpira wa.
Anapigwa. Yaani zinaanzia mbili mama.
Sasa mbili zinatoka kwa nani?
Eh?
Kwa nani?
Sasa mama, tunafahamu mfungaji bora mwaka huu anajulikana moja kwa moja.
Mbona mapema sana? Mfungaji bora nani?
Tayari hana mpinzani nani sasa mama?
Ni nani?
Sibareke. Nani mwingine?
Mfungaji bora.
Hamna mwingine.
Mbona anatupia hapa?
Nani? Lazima.
Ngapi?
Yaani anzia mbili yule bwana. Hawezi pelea.
Bwana maliza yeye mchezo mzima hapa.
Yaani anamaliza kila kitu.
Mwananchi naye yupo hapa. Jana akashinda zake tatu safi, leo yuko zake CCM Liti hapa. Unaenda kushuhudia mnyama na anasema anaenda kupiga nyingi kweli hapa.
Na hayo ni maneno ya mkosoaji. Kwa hiyo hao wategemee draw au kufungwa, wategemee draw sana sana.
Kwamba wanafungwa na Singida.
Naam,
Nini ambacho umekiona kwenye kikosi cha Singida mpaka wanasema wanamfunga mnyama?
Singida wako vizuri, Singida wako vizuri, alafu vile vile hawa wapinzani wetu hawa bado wanapoteana,
Wakina nani?
Simba bado wanapoteana katikati,
Wanapoteana wapi?
Unaongea pointi gani wewe?
nyuma, hawajawa vizuri.
Mama hajanywa chai huyu.
Ndio.
Hana hakika wa chai.
Sawa, wana Simba mpo wengi kweli.
Mpeleke mgawani huyu bwana Kale huyu. Hii ni Simba, hii ni timu kubwa barani Afrika, inatambulika. Lakini ilikuwa bado gari lilikuwa bado halijachanganya.
Bado wapi?
Sasa hivi ndo gari limechanganya mafuta. Iko kwenye gia namba 6.
Kwa hiyo gari haijapaki. Gari limewaka.
Sasa hivi ndo limewaka, lishaondoka, linabeba watu kuanzia na 6 7.
Kwa sema eti hapa ushindi wenu ni sare. Wafanyaje?
Sita wanajua magoli kuanzia na 7.
7.
Ya triki, balaki ya triki. Balaki ya triki. Saido anafunga. Wafungaji bora wetu hao.
Wanakuambia Saido na Baleke ndio ambao wanafunga. Unasema?
Unasikia? Yanga alikuwa wanamhitaji Al Ahly. Wanaenda kukutana naye. Wakimfunga Al Ahly, tutaona kweli Yanga wamekomaa. Yule ni baba yao. Sio kweli tunaenda kule, ilikuwa tunafungwa mengi wanashangaa. Kwa hiyo tipu hii waliotaka wamekipata. Ila hii mechi ya leo ni ngumu. Ila na mimi mnyama Simba.
Kwanza wewe uko wapi mwenzangu kwa sababu hujavaa jezi
Mechi ni ngumu, ila najua Simba kwa yoyote tuchukue pointi 3. Kwa sababu gani? Yanga alipoteza, kwa hiyo sisi hatuwezi tukapoteza. Piga huo dada leo, baadaye utaniambia.
lakini jana kachukua 3 na goli 3-0.
Akachukua 3-0 sawa, ila ile Geita mpira wake kabisa tuliuona ilikuwa sio mpira ule waliouzoea. Ila ule mpira Geita kama wata yule kocha anaweza akaondoka pale na Geita anaweza ikashuka daraja.
Ni upi?
Waangalie. Ni timu kubwa Geita, ila waangalie
Kwa nini Geita ishuke daraja?
mpira wanaocheza wa kipindi kile sio wa sasa hivi. Wanacheza chini cha kiwango kabisa.
Nini kimepungua?
Wachezaji wengi waliuza wachezaji wengi, ndio maana bado wale wajalewana. Ndio hivyo tena.
Sawa bana, hii ni foleni ya mashabiki hapa mkoani Singida katika dimba la CCM Liti, wanakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Singida Big Stars na Simba Sports Club. Wanasubiri hapo mageti yaweze kufunguliwa waingie ndani kwenda kuketi na kuweza kusubiri muda wa saa 10 jioni waweze kushuhudia mtanange huo. Na sisi Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa zote ambazo zinahusu mtanange huu kabla na baada ya huu mtanange. Unaona hapo mashabiki ni wengi kweli kweli wamejitokeza hapa, na kila mmoja akiwa na shauku ya kwenda kutizama mtanange huo aone ni kwa namna gani ambavyo mambo yatakuwa, lakini dakika 90 za mchezo ndizo ambazo zitaamua. Na nikukumbushe tu kwa msimu uliopita katika uwanja huu wa CCM Liti walitoshana nguvu Simba pamoja na Singida Big Stars, sare ya goli 1, lakini Singida walipokwenda kule jijini Dar es Salaam walipoteana 3-1. Na leo litakuwaje? Kila mmoja anaona kwamba yeye anakwenda kuondoka na ushindi huo. Naenda kuzungumza pia hapa na mashabiki wengine watuambie. Mwananchi upo tena, una chupa yako ya maji, una wasiwasi. Jana umempa mtu 3 na alama 3 umeondoka nazo,
Ndio.
una wasiwasi.
Sina wasiwasi kabisa.
Sasa leo mwanao vipi hapa?
Alo anachukua 2-0.
2-2 vipi? Yaani anashinda au Simba anapigwa?
Anapigwa 2-0. Ndio.
Bazito.
Uhakika kabisa.